Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana wa leo ninakuja mbele zako kuongea na wewe na kushare mambo mawili matatu. Ni kwa nini unahitajika kuisapoti kazi ya Mungu? Kwa nini unahitajika kuisapoti kazi ya Mungu? Mungu anatutumia kwenye maeneo tofauti tofauti. Mimi ni mchungaji, wewe sio mchungaji, lakini wote tunafanya kazi moja, tuko kwenye madhabahu moja. Au hata mwingine anavutwa kwa Mungu, mwingine anatamani. Sasa wote hatuwezi kwenda shambani kuhubiri Injili, hatuwezi kwenda shambani kutangaza neno la Bwana. Wengine kuna jinsi Mungu anavyowatumia. Sasa mimi niko shambani, niko shambani katika mji wa Maswa nikilitangaza neno la Bwana, nikilihubiri neno la Bwana. Na ukweli wa Mungu, kuna matokeo makubwa ambayo si kawaida. Ile nguvu si ya kawaida ambayo hata mimi mwenyewe sikujua kama itakuwa hivi. Watu wanaokolewa, watu wanatolewa kwenye vifungo vya shetani, watu wanamjua Mungu, watu wanabadilika, walevi wanaokolewa, wazinzi wameacha shuhuda ambazo nikikwambia zilizoko huku si za kawaida. Lakini nimekuja mbele zako kwa jambo hili moja. Kwa sasa hivi sisi hatujafanikiwa kuwa na jengo la kuabudia au hema la kukutania, lakini kwa neema ya Mungu tunamshukuru, tumepata kiwanja, tumepata na sponsor mwingine ametusapoti kiasi cha kuweza kupata maturubai manne na tumeshanunua tayari. Lakini nakuja mchana wa leo mbele zako kukuomba jambo moja. Hebu nisaidie kuisapoti hii kazi ya Mungu. Sapoti kwa pesa yako. Mimi niko tayari kwenda. Je, wewe unaenda kwa njia gani? Sapoti kwa pesa yako, sapoti kwa hali ulionayo, kutegemea upande ulionao. Tunahitaji mbao 4x2 pieces 30. Hebu ni support ulichonacho kwenye hizi mbao. Support kwa pesa yako, ni support angalau hata mbao mbili, ubao mmoja, ubao ni shilingi 6,500. Hebu ni support ubao mmoja. Lakini nahitaji mbao 2x2 20, ubao mmoja shilingi 35,000. Hebu support. Nahitaji mifuko miwili ya cement kwa ajili ya kutengeneza madhabahu itakayokuwa imekaa kwenye kiwango kizuri. Nahitaji mifuko miwili ya simenti ambayo thamani yake ni 32,000. Nahitaji kuwa na misumari kilo 5 20,000. Kwa hiyo ninaomba support yako ili nifanikishe kazi ya Mungu. Kwa kweli wakati mwingine watu tumekuwa tukiabudia eneo la wazi, lakini changamoto iliyopo huku ni eneo ambalo kunasumbuliwa sana na kwa sasa hivi ni kiangazi. Kwa hiyo jua linawaka kuanzia saa 2 mpaka majira ya saa 12. Kwa hiyo unajikuta huwezi ukafanya kazi kwa uhalisia, na hatuna vifaa vinavyoweza kutusapoti labda kufanya kazi usiku, hapana. Lakini ukweli na uhalisia, Mungu anaonekana na anazidi kujifunua kwenye mazingira. Nikikupa ushuhuda mmoja tu, kuna mama ambaye ameteseka zaidi ya miaka 10, lakini namshukuru Mungu, kwa nguvu za Mungu yule mtu amekuwa mzima na kwenye jamii amekuwa kama kichocheo kuwavuta wengine. Sio tu, kuna watu kama wanne hivi Mungu amewatendea, lakini nimeona watu wa huku wamekuwa ndani mwao ule uzito wa kumwabudu Mungu sasa hivi unaondoka. Kwa hiyo natamani nikushirikishe, hebu ni support kwa pesa yako. Nahitaji jumla 365,000. Ninajua hii pesa ni ndogo sana kwa watumishi wa Mungu. Hebu ni support. Yeyote ambaye unasikiliza video hii, Ni support kwa vyovyote.
Tatizo kubwa
Weka pesa yako, wekeza kwa Bwana ambako hakuna nondo vinavyoharibu, hakuna kinachoweza kula ukiwa umewekeza kwa Bwana. Hebu ni support katika hiki. Nakutajia namba za simu ambazo natumia laini ya Airtel ambayo namba ni 06
Tuliona tafsiri moja kutoa
20 10 35 07 au Tigo 0672 49 85 85 52.
pia wakati wote
Kwa jina langu ukituma itatokea jina la Adeliki Rugeumbiza Kalugira.
walimjua Nilikuwa
Una shilingi 500, hebu ni support.
ndipo Mungu anasema
Itafanya kazi. Hicho ambacho nakiona ni kidogo, usidharau, kitafanya kazi mbele za Bwana. Na Mungu akubariki. Pastor Adeliki Kalugira, TCRC Maswa.
kae katika utaratibu wa kujua
Muwe na siku njema. Amina.
siri wa.